Mbona unafanya kazi sana? Hii kazi ya babako.
Kwani inakuhusu nini babu?
God have mercy upon us.
Alafu dogo mimi ninavyoongea ujue acha kwanza kufanya kazi ujue alafu unisikilize. Mbona madogo mnakuwa hamna adabu? Eh?
Haunishughulishi kwa chochote. Hii kazi siyo ya kwako. Oh, no, no.
Bitozi leo anafanya kazi ya usafi. Ka? Haya.
No, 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 no.
Twende kidogo. Ah,
Kumbe unaelewa muziki unaofia kucheza. Shabiki yangu.
Acha kujituma mpuuze. Sawa. Na kadhaa wanafanya kazi unafikiri utaongeza mshahara. Mshahara ni ule ule. Dada mambo.
Poa.
Chukua hata hii basi hapa ikusaidie hata kufutafuta.
Sasa hilo la kufutia vioo jamani.
Tuachane na yote dada. Unajua baada ya huyu meneja nitakuwa meneja mimi. Kwa tunaweza tukatengeneza kitu hapo connection alafu tuzungumze tu kiserikali.
Tuzungumze kitu gani wakati unachoongea chenyewe hakieleweki? Wewe uwe meneja wewe.
I swear to God mimi nitakuwa na hela.
Ukiwa meneja wewe na kazi naacha.
Dada anisikize nikwambie kitu kimoja. Usiwe mgumu hivyo kama matofali. Unajua unamiliki mali asili. Leave me alone. Nielewe basi.
Nipishe mimi nifanye kazi bana.
Mshahara ndio ule ule. Shida ni mali asili.
You don't know why it's going on.
Sali sali sali. Wadogo vipi? Hapo bro. Endelea kufanya kazi hapo dogo vipi? Unataka huyu. Madam ni aje?
Fresh vipi?
Ah, kama kawa. Ah, jua kali.
Jua kali huku unatembea na mfagio. Si wewe ndo kadeki vyoo.
Tunaenda tukapumzike.
Eh?
Tunaenda tukapumzike.
God have mercy upon us.
Yaani wewe unachowaza ni kupumzika tu. Unajua hapa tuna siku ngapi za kufanya kazi hapa hadi unaanza tukapumzike. Wewe subiri tufanye kazi tumalize hapa fresh. Leo ni siku ya mwisho. Tatizo wewe mvivu sana wewe bro.
Asante. Mimi nakwambia hivyo kwa sababu next time mimi nitakuwa meneja.
I don't want peace.
Yaani meneja, mimi naacha kazi bro.
I want problems always.
Naacha kazi eh. Naacha kazi.
Ukiacha kazi mimi nitakuwa na waajiri wengine kwa sababu unajua si nimeanza kutengeneza suruali kwa ajili ya umeneja. Sasa sikia. Wewe nakuona unataka kunielewa dogo.
Look at my face.
Acha kufanya kazi kama punda uje ukapumzike, jua kali ujue.
Like I could have killed a lot of people.
Bro, umefika saa 4 hapo, umetukuta tunafanya kazi. Hujashughulika na kazi yoyote ile. Unatuambia tukapumzike. Sasa maisha yetu nyumbani hali duni. Unaona? Taa pesa hamna, tumpata hii kazi hata kuchezea hii fursa. Kama unaenda kupumzika kapumzike wewe, si tuache tufanye kazi.
Dogo unaongea sana. Unalipwa bei gani dogo? Mbona nchawa wewe dada, mbona mkuwa mgumu kuelewa? Acha kufanya kazi.
Yaani wewe sasa sikia. Wewe hiyo kulipa kidogo. Sasa kama tumekubali sisi kuja hapa, kuna maana gani ya kuja hapo tuanze kukaa tunategeana tegeana?
Muda gani ambao naweza nikaongea nayo ukanielewa?
Kwa kama huna muda ya kufanya kazi nenda kakae. Mimi kazi yangu hapa mimi ni ng'oe majani hapa.
Sina mudi wa tajiri. Sina mudi wala asumani. Ngoja nifanye tajiri. Oya, dogo.
Naam.
Kapumzike dogo. Nishikie fagio hili hapa. Shika hili hapa. Oya, nani unagonga geti? Karibu. Karibu bosi kitambo.
Aha.
Karibu.
Funikwa. Unaendaje na kasi?
Ah, salama tu bosi.
Na usiumia kwa?
Wapo huko.
Look at my face.
Ah, subiri za kidogo bosi.
Like I could have killed a lot of people.
Unajua, ngoja nifunge mlango kidogo hapo tuongee vile. Tuongee ni unajua kitu kimoja. Wanakwambia wahenga kwamba salamu sio mzigo wa bangi kwamba nitakamata nao nipeleke kituo cha polisi. Bosi wangu mimi nakupenda na nakukubali. Umeona? Na kwenye system ya maisha siwezi nikasema nikufiche. Umeona?
Kifuniko hebu funguka kwanza.
Watu wana roho mbaya.
Kuna tatizo gani kwanza?
Eh, watu wana roho mbaya sana bosi. Huyu nani huyu mwembamba mwembamba dada mwembamba mwembamba ambaye anakula lakini ananenepa nani?
I don't want peace. I want problems always.
Kapelekeshi.
Kapelekeshe, kapelekeshe.
Eh.
Haya kafanyaje?
Jana ulivyokuwa umekuja unachana nywele. Si nywele zako zikabeba kwenye nini kwenye chanuo?
Ndio.
Kabeba.
Kapelekeshe.
Kapelekeshi. Sijui kaenda nazo wapi.
Nywele zangu mimi.
Ehe. Alafu kuna huyu mwingine anaitwa Nani huyu? Nani? Kipele.
Kipele. Ah, yule kijana yule.
Yule kijana kwenye siti yako kaeka upupu, usiende kukaa.
Ndio. Kijana sasa kulalamika kazi hana, blaza nisaidie hivi na hivi na hivi.
Oh.
Yaani kwenye siti yangu, yaani kwenye kiti changu ameweka upupu. Kwa nini sasa?
Kuna ile kauli inakwambia pata kazi, ukishapata kazi fanya kazi, usiache kazi kabla hujapata kazi, maana kupata kazi ni kazi. Sijui umenielewa?
Kifuniko. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba upupu umeshuhudia kwa wewe.
Macho yangu, yani macho yangekuwa na memory card, ningefanya tu
Look at my face.
tuweke tuangalie.
Like I could have killed a lot of people.
Sasa huyu mtoto shida yake nini sasa?
Achana na huyo sasa. Kuna yule mwingine, nani yule? Nani? Huyu jina la msanii huyu wa Bongo Flava.
Nani?
Nani huyu Bongo Flava huyu mwenye nini? Nini mali asili utalii nini?
Mali asili, mali Lina yule, yule.
Lina. Aiwa.
Ndio.
Yule sasa. Alabeka kwa macho yangu na kidogo nijifanyaga msabato. Nimewashuhudia wanapanga mbinu wa kutawala, yani wewe wa kuweka hapa.
God have mercy upon us.
Yule Msabato, yule nani? Godi, si Godi.
Labeka. Yani wakuweke?
Aha. Kwa hiyo Lina na Godi wao wanapanga kuhusu mimi kuniweka wapi?
Yani wewe uwe chini ya Lina, yani uwe unapigwa makwenzi hivi.
Yaani awe ndio bosi wangu.
Limeisha hilo. Sasa sijui wewe mwenyewe mimi nimekufichulia hivyo vitu. Mimi sio mbea. Mimi ni mfikisha taarifa, yani nimekufikisha taarifa bosi wangu na kukubali.
Kwanza kifuniko mimi nikupongeze sana. Kati ya wafanyakazi ambao naweza nikasema bora sana, wewe ni mmoja wapo.
Nafanya
Kwa sababu kwanza unalinda ugali wako, pia unalinda mimi ugali wangu pamoja na maisha yangu.
Sana bosi.
Sasa wafanyakazi kama hawa inakuwa ni sumu sana kuwa nao. Sasa basi, mimi naomba hebu niitie kwanza niongee nao. Sawa.
Twende kule sana. Uweze amini, nyumba nzima hii.
Waite wote.
Mimi hapa nimesimamia, nimeongoza kila kitu.
Yaani ina maana kila kitu umefanya wewe.
Midfield setup.
Ina maana hata kazi ya usafi hawafanyi.
Yani controller midfield setup, yani kama Joshua Hawa. Yani
Hebu sikia, naomba niongee nao. Hebu waite wote.
let's go.
Naomba waite wote waje.
Okay, sawa. Tulia, tuliza jazba basi tajiri. Bosi. Umepoa. Kipele! Kipele! We Kipele! Mbona alivyokuwa na kiburi?
Waite. Hebu kafuate wewe.
Dogo bitozi sana. Kapelekeshi! Kapelekeshi! Mcommunicate na mchungaji hapo mje naye. Where is Kapelekeshi? She is coming. She's coming. Boss. Kuna matata. Lina! Mali asili na utalii. Lina! Come on. Boss is here. Is needed to talk with nini customers.
Boss.
Ndio kwamba msome kidogo. Kidogo hapo, hapo.
Sogea huku bwana wewe, boss unamuoni?
Kwanza kwa nafasi.
Asante bwana.
Ndugu zangu, nimewaita hapa kwa jambo moja bwana. Lakini pia niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Sina mambo mengi sana. Kila mmoja nitamuuliza swali aweze kunijibu. Hapa nitaanza na Bwana Kipele. Bwana Kipele,
Naam.
hivi kuna tatizo lolote?
Hamna boss.
Hakuna eh?
Yes.
Unadai hata mshahara?
Hapana.
Sasa wewe Bwana Kipele, yani kuchukua upupu na kwenda kuniwekea katika kiti changu, lengo lako sasa ni nini?
Bosi, mimi siwezi kufanya kitu hicho. Mimi nikuwekea upupu? Ah, bwana nisingizia.
Wewe si ndio Kipele?
Ndio.
Umekataa, si ndio?
Ndio.
Kapelekeshi.
Abe.
Badangu, umetoka Mbeya, umekuja hapa Dar es Salaam kutafuta kazi. Ulikuja ukipiga magoti ukilia kuomba kazi, nikakupatia nafasi.
Ndio.
Sasa wewe dadangu, nywele zangu za kichwani unachukua unazipeleka wapi?
Nywele? Yaani mimi nimechukua nywele?
Sasa mimi nywele jamani mimi nazifanyia nini? Ah, mi kwa kweli hapo nimesingiziwa. Nywele?
Wewe ndio kapelekesha.
Ndio ni mimi.
Kwa hiyo unakataa.
Sasa mimi nywele za nini? Bora hata ungesema ni hela. Nywele? Ah, mimi hapana, hiyo sihusiki.
Sawa. Nani wewe Godi? Ndio. Godi na Lina. Hasa Lina. Lina na Godi. Nyinyi kesi ni moja. Yaani wewe na Godi mnashirikiana kuniloga mimi. Yaani mnataka mimi niweke chini yenu.
Bosi samani, mimi hapo sijakuelewa. Yaani mimi nichukue nafasi yako? Kwa hiyo darasa 7 niloishia mimi nichukue nafasi yako bosi? Hilo jambo haliwezekani, mimi sijafanya hivyo.
Kwa hiyo mnakataa. Mimi habari zenu mimi ninazo. Sasa kama mtakuwa mnabishana mimi au sio bwana, basi nafikiri nyinyi mtakuwa hapa.
Hayo mambo mimi siyajui. Kwanza mimi nimeokoka.
You don't know why it's going on.
Mambo ya kuloga, si ubani, kuchoma ubani, ushungi, mimi sijui mambo ya kuloga wala uchawi sijui tangu utoto wangu. Nimelelewa kwenye dini, namjua Mungu.
Sasa tulieni. Bwana Kifuniko.
Naam.
Sogea ndugu yangu.
Okay, naam.
Kifuniko.
Excellent good work.
Kati ya wafanyakazi ambao wanapiga vizuri kazi, Kifuniko kwa kweli unanifurahisha sana. Kwanza mpigeni makofi. Hapana. Sasa Kifuniko, naomba unielezee kama jinsi ulivyoelezea kuhusu watu hawa.
Bosi.
Ongea vizuri kuhusu bwana Kipele kutaka mimi kufanyaje, kuniwekea upupu, kapelekesha kuchukua nywele zangu, Godi na Lina kutaka kuchukua utawala wangu. Eleza kama jinsi ulivyonielezea.
Yaani kweli hapa kweli pameanza kuchangamka. Kumbe hili ndio limbea lenyewe.
Tulia basi. Bosi sikiliza. Wewe pale ulipokuwa unaingia bosi ulikuwa hujanisikia vizuri. Mimi nilikuwa nimekwambiaje? Unajua bosi wewe umechoka kwanza.
Ndio.
Alafu ukiwa umechoka kuna vitu unakuwa unavisikia, alafu kuna vitu vingine hivi. Mimi nilikwambiaje? Kwanza ni kama tulivyonisifia tu, I'm very good perfect work. I'm here kwenye kampuni yako.
Hebu naomba ongea kama sivyoongea.
Sema ukweli wako bila kuchoka.
Uende chooni bila kuongea?
Boss.
Tuambie kabisa.
Na hapa mi kama sijaliwekea upupu yeye. Yaani nilikuwa sitaki ila naliwekea upupu wa light na kuwekea upupu.
Bosi, naomba niende nikajisaidia.
Baki hapa.
Kifuniko. Kifuniko. Naomba uongee kama jinsi ulivyoongea. Wewe si ndio umeniambia kwamba Kipele mimi ndio akaniwekea upupu. Wewe si ndio uliniambia kwamba nani kapelekesha amechukua nywele zangu na kutaka kufanyaje kwa kwenda sio kufanyaje anavyojua mwenyewe. Na wewe ulivyoniambia kwamba Godi pamoja na Lina wanashirikiana mimi kuniloga. Wewe si ndio wewe?
Bosi sikiliza sasa, kusikia vizuri.
Mimi sijasikia vizuri.
Nisikilize basi mimi hapa. Mimi si umenisifia ni a very perfect work in this company. Mimi nakwambia sasa ukweli. Sasa bosi, wewe tatizo lako umechoka, unasikia vitu ambavyo nini. Huyu nilikwambia umeona huyu Kipele? Good excellent work, anafanya kazi kwa bidii.
Ila unafiki.
Sawa. Yule pale dada anajituma sana, anafanya kazi hadi juani. Umeona? Huyu kudogo anapiga hadi maombi kuombea kampuni ifike level next level. Huyu dada ndo yuko perfect sana.
Aha. Sasa nimepata majibu. Nimepata majibu kwamba nani ni kirusi katika ofisi yetu.
Unafiki.
Ndio, virusi vipo. Tunapiga window.
Sasa leo mnatoa tamko moja. Kuanzia leo Kifuniko, nisikilize. Kuanzia leo Kifuniko hutakiwi katika ofisi hii.
atakuwa kiongozi
Napozungumza hapa. Achia ufagio.
God have mercy upon us.
Mlango kule pale, nenda kwenu. Nimemaliza.